Tunaenda kuliangazia somo ambalo linasema Injili ya kwanza kuwahi kuhubiriwa katika Agano la Kale. Injili ya kwanza kuwahi kuhubiriwa katika Agano la Kale. Nimehabarisha somo letu mchana huu wa leo, Injili ya kwanza kuwahi kuhubiriwa katika Agano la Kale. Kabla hatujaanza tuombe. Baba Mtakatifu ishie juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu baada ya anguko la mwanadamu, wewe mwenyewe ulichukua jukumu la kuhakikisha kwamba umetangaza tumaini ndani ya injili ya kwanza uliowahi kuihubiri katika shamba la Edeni. Hivyo basi, mchana huu wa leo tunakualika kwa njia pekee uzungumuze nasi, uzungumuze nafsini mwetu, mioyoni mwetu, makusudi yako yatimie kikamilifu katika maisha yetu, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Wakati Mungu ameumba, sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo 1 fungu la kwanza hadi 31, Biblia inasema aliyokuwa anayafanya Mwenyezi Mungu kila siku ya kwanza yalikuwa mazuri, ya pili mazuri, ya tatu mazuri, ya nne mazuri, ya tano mazuri, ya sita fungu la 31 Biblia inasema alichokifanya Mwenyezi Mungu kilikuwa chema zaidi, chema zaidi. Hata hivyo, mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wake Mwenyezi Mungu, kitabu cha Mwanzo 1 fungu la 26 tunaona Biblia inasema Mungu akamuumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wake, akatawala samaki wa baharini na ndege wa angani. Yule aliyekuwa ameumbwa vizuri zaidi, kitumbua kikaingia mchanga. Sura ya tatu, ninaomba munisikilize kwa makini sana, wala sio kwa umasikini. Sura ya tatu inaelezea habari mbaya, habari mbaya. Sura ya tatu fungu la kwanza inaelezea habari mbaya. Sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo inaelezea habari njema, kwamba hoja ya uumbaji imefanyika vizuri na imependeza sana, imependeza sana, na chochote alichokifanya Mwenyezi Mungu kikaonekana kizuri. Angalia, bahari inatawala sehemu yake, ardhi pia inatawala sehemu yake, ndege wa angani pia wanatawala sehemu yake. Hakuna ajali, hakuna ajali, hakuna ajali, hakuna ajali, hakuna ajali. Lakini leo hii unaona vitu ambavyo mwanadamu ametengeneza, magari yanahusika katika ajali ya barabara. Leo hii ukinunua gari unasifiwa, unaanza kuitwa mheshimiwa. Ukinunua ndege watu hawazungumzi sasa, unaheshimiwa sana. Lakini siku utakutwa na ajali, wasema gari ile ulionunua ukaheshimiwa, basi watu wanaanza kusema ni marehemu sasa, kafa, kaaga dunia. Tunasema vibaraka hivi ambavyo tunaviona vidogo vidogo hapa duniani. Sura ya tatu inawakilisha, inaanza na habari mbaya, habari mbaya. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 3 Mwanamke anadanganywa. Sura ya 4, 3, fungu la 4. Mwanamke yule anadanganywa. Shetani anakuja tu anageuza kauli ya yale mafundisho ambayo yalikuwa yamenakilishwa ndani yao. Shetani anakuja anasema, hakika hautakufa. Na Mungu alikuwa amesema hakika utakufa. Anakuja anapindua tu kidogo. Yaani shetani ni muongo na baba wa waongo. Yeye hashughulikii abadilishe mambo mengi ambayo Mungu amesema, anabadilisha tu kidogo. Kati ya maneno 10 anabadilisha neno moja peke yake, hata sio neno moja, nukta. Baada ya kubadilisha hilo, basi anakuambia wewe sasa uko salama, endelea na shughuli zako, anakuacha. Biblia pia inatuambia baadaye mambo yanaonekana yanatoka katika hali ya kuwa mabaya, yanazidi kuwa mabaya tena zaidi, yanazidi kuwa mabaya zaidi. Sasa sura ya 11, sura ya 11, Mwanzo 11, mnara wa Babeli unajengwa na wale wanaoujenga, ukisoma fungu la 4 wanasema tunataka tujijengee mnara ufike mbinguni, tujijengee jina kwamba once upon a time kulikuwa na wanaume waliowahi kuwepo, walikuwa wanaitwa Babeli. Babeli inamaanisha mchafuko, mchafuko, watu ambao walikuwa ndimi zao zilichanganywa wakachanganyikiwa. Katika muktadha wa leo tunasema kwamba mafundisho yote ambayo ni ya uongo, ambayo yamechanganywa ukweli na uongo na yakaonekana kwamba ni ya kweli, tunasema kwamba haya ni mafundisho ya Babeli, mafundisho ya Babeli. Sura ya 11 inatuwakilishia mambo jinsi yanazidi kuwa mabaya sana. Tunaangazia kwamba kitu gani ambacho kimefanyika, kwa nini injili hii ya kwanza ihubiriwe. Sijaja mimi ninasafisha mazingira, sijaja kusema kwamba hii ni injili gani ambayo ilikuwa inahubiriwa. Ninasafisha tu mazingira. Fungu la 19, sura ya 19 fungu la 5. Oh, mambo yanatoka kuwa mabaya sana, yanazidi kuwa mabaya zaidi na zaidi. Fungu la 5. Ninatohoa tu. Nasema wale malaika walioenda katika mji wa Sodoma walipokuwa wamekaribishwa kuingia katika nyumba ile ya Lutu, wanaume wakaja wakasema, toeni hao watu nje, tunataka kuwajua hawa watu. Hii lugha najua inaeleweka vizuri. Lutu akasema nina mabinti. Wanasema hii inaitwa lesa hivyo. Wanasema sio vizuri, lakini kama hivyo inaweza kufanyika isaidie kidogo, basi unapima katika mizani kwamba sio jambo zuri. Akasema nina mabinti ambao hawajajua mume, nikawape. Akasema hapana, tunataka hawa wanaume. Mungu akawa amekasirika kwa sababu matukio haya yalikuwa yamesheheni Sodoma. Maana ya Sodoma ni maana yake ni watu ambao walikuwa wanachochea mahusiano ya jinsia moja kama sasa hivi yanavyofanyika. Nilisikiliza kwenye mitandao mingine ya Tanzania nikashangaa, walikuwa wanasoma vile mashirika sijui Mbeya, wapi sijui Tanga, yaani watu wamesajiliwa wanawake ambao ni lesbians, wanaume ambao ni mashoka, yaani wanasoma 5,000, 3,000, elfu ngapi. Nikasema wow, kwani Tanzania ndio sasa ndio kumbe ni kubaya zaidi. Lakini pia nikaambia mwingine aliyenitumia hoja hii, nikamwambia hivi, hata Kenya, hata katika mashule yetu, mashule, hakuna shule ambayo haiko salama. Ushoga unaenea kama moto ndani ya majani makavu.
Dunia hii inaelekea ukingoni. Mungu akaona mambo yanazidi kuharibika. Sodoma hiyo akaiharibu, na dunia hii imewekwa akiba kwa ajili ya moto. Ukiona waziwazi bila kuogopa, nchi za magharibi peupe, na wanasema kwamba hiyo ni haki za kibinadamu. Hey, ni mambo ya kushangaza sana, lakini upende usipende, mambo hayako vizuri duniani. Na baada ya kuona mambo hayaendi vizuri, Mungu akasema kwamba mimi ndiye niliyemuumba huyu mwanadamu, na huyu mwanadamu ameanguka dhambini, lazima nichukue jukumu la kumuokoa. Na ndiyo sababu injili ya kwanza iliyowahi kuhubiriwa inapatikana kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 3 fungu la 15. Sasa Mungu anajitokeza atoe suluhisho, kwa sababu mwanadamu alipoanguka dhambini, Mungu alienda kumtafuta akajificha. Mwanzo 3 fungu la 9, akajificha. Lakini sasa kwa sababu amejificha na mambo yanazidi kuharibika na kuharibika, mnara wa Babeli unaona na Sodoma, Mungu akasema hapana, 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 hapana. Haya, lazima sasa nifanye jambo. Huduma ya kwanza na samoni ya kwanza aliyohubiri, mhubiri wa kwanza alikuwa ni Mungu mwenyewe, na akawahubiria Adamu na Hawa kisa cha ukombozi na jinsi ambavyo watasalimika maisha yao yote na vizazi vyao vyote, jinsi ambavyo watasalimika. Bwana asifiwe.
Amen.
Uketi vizuri kwenye kiti, unyooshe mikono yako na uhakikishe macho yako yananiangalia. Si mnanifahamu jinsi ambavyo ninaamsha watu? Sitaki kuelekea hapo, usinitie majaribuni kwamba unataka nifanye nini, nikuamshe. Mimi sikuja kufanya hiyo kazi, hata kama kuna baridi, sitaki nikuaibishe pia. Tuendelee. Biblia inasema nini? Maneno haya tutayasoma kwa sababu ndiyo yanatengeneza kauli yetu kubwa. Biblia inasema hivi: nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, na huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Biblia inasema huduma ya kwanza, samoni ya kwanza, injili ya kwanza aliyoihubiri mhubiri wa kwanza ambaye ni Mwenyezi Mungu, akasema sasa, kwa sababu ulitumia huyu mwanamke kuleta hoja zako, alafu mambo yakaharibika. Kwa Kiingereza tunasema kwamba kile ambacho kilikuwa thesis of creation, hoja iliyoleta uumbaji mzuri, kimekuwa antithesis of creation, imekuwa kinyume na uumbaji. Mambo yamegeuka, yamekuwa kinyume cha uumbaji, na ndiyo sababu yale ambayo tunayaona sasa hivi, hata ndoa ya jinsia moja ni kinyume na uumbaji. Museveni alifungia wanaume wengine mashoka, akawaambia hadi mpate mimba. Akawafungia miezi kadhaa. Mugabe aliambia rais yule wa Marekani aliyekuwepo Barack Obama, kama unaamini kabisa ndoa ya jinsia moja ni ya kweli, njoo nikuone, njoo nikuone. Na hawa unajua wanasema ni haki za kibinadamu, na haki zile za kibinadamu ni za kuangamiza ubinadamu, sio za kutengeneza ubinadamu. Sasa Biblia inasema Mungu anachukua jukumu, anasema kwa sababu mwanadamu, mimi ndiye niliyekuumba. Wewe kama ni mzazi, mtoto wako amesoma, amefika chuo kikuu na ameanza kujidunga madawa ya kulevya, lazima usononeke, lazima uchukue hatua, useme kwamba hapana, mimi wewe ni mtoto wangu. Utajaribu hata kwa mashauri, hata na kwa maombi utafanya. Mungu ameona mwanadamu Ameanguka dhambi, ameanguka dhambini. Anachukua jukumu mwenyewe, hakutuma hata malaika, mwenyewe akachukua jukumu. Sema, nitaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Basi Mungu akasema, uzao wa mwanamke utakapopata uzao wa nyoka utamponda kichwa, na uzao wa nyoka nasema utagusa kisigino. Sasa mambo haya ni matamu kwa sababu tunaelekea kuyazungumzia kwa mapana na marefu. Tuone unabii huu aliyoutoa Mungu unahusu nini? Unahusu nini? Mungu akachukua jukumu la kuhakikisha mwanadamu anapewa tumaini. Na katika kanisa hili baadaye watoto wengine wakazaliwa, Kaini na Habili. Tunaposoma fungu la 4, sura ya 4, sura ya 4, tunasoma sura ya 4. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Fungu la 5. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Biblia inatuambia baada ya hapo kanisa likaendelea kupanuka. Kanisa likaendelea kupanuka. Sasa wanaambiwa sasa cha kufanya na injili ambayo alikuwa ameihubiri Mungu alihubiri na kila mtu akafahamu. Tunaposoma Mwanzo 3:21, Mungu akachinja mnyama. Mungu akachinja mnyama. Alafu kwa sababu Adamu na Hawa walikuwa wameanguka dhambini, wakawa uchi. Basi Mungu akawaonea huruma. Ukiona hizo nguo unavaa unabadilisha badilisha, hata na hii ya kwako na hiyo ya kwako, ni Mungu alikuonea tu huruma. Ulikuwa uchi, hauna chochote ambacho unacho. Mwanadamu wakati wamejificha pale katika shamba la Edeni, Adamu walikuwa wanajivisha majani na mara yanakauka. Mungu akaona sasa hawa wanateseka, hawa watoto wangu wanateseka tu. Sasa akachinja mnyama akawafunika, na kuanzia hapo akawaambia hakuna wokovu pasipo umwagikaji wa damu, hakuna wokovu pasipo kafara. Wakafahamu hiyo ndiyo Injili, na Injili hii ilikuwa inaashiria kwamba Yesu atakuja, Yesu atakuja afanyike mwana kondoo, kama vile Yohana 1:29 inavyosema, tazama mwana kondoo abebaye dhambi za ulimwengu. Tazama mwana kondoo. Ilikuwa inaashiria hiyo ndiyo injili ya kwanza aliyoihubiri Mwenyezi Mungu. Katika maisha ya wana wa Israeli waliambiwa, walikuwa na mifumo ya kafara, na ile mifumo ya kafara ilikuwa inalenga ndipo kwamba siku moja Yesu anakuja na Yesu atafanyika kafara ya pekee itakayochukua dhambi za waulimwengu wote kwa wale watakaoamini. Sasa mambo yanavyozidi kwenda hivi, tunaona Mungu sasa anarejesha tumaini, anarejesha tumaini, kwa sababu watu wengi wanaposoma sura ya 16 wanaona Mungu anatoa laana. Mungu anatoa nini? Laana. Tutasoma hapo kwa haraka haraka ili wengine msiniangalie na macho ya huruma. Fungu la 16 Biblia inasema hivi, tutasoma haraka. Akamwambia mwanamke, Hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Hiyo ni mojawapo ya laana aliyoitamka Mwenyezi Mungu. Katika ile lugha ya Kiebrania inasema kwamba wakati Mungu alikuwa anatoa hizi laana, kwamba zilikuwa na double application, kwamba Mungu alikuwa anasema kwa sababu mwanadamu umeamua kufanya hivi, hatima yangu na yako itakuwa moja. Mapito yako japo yawe machungu, nami pia nitayapitia. Sasa Mungu anatoa hili tangazo kwamba mwanamke, wewe kwa sababu umekubali ukadanganywa, kwa uchungu utazaa. Na wakati ulipowadia zaidi ya miaka 2000 ambayo imepita, Yesu pia akachagua kutumia chombo ambacho kilidanganywa, Hawa, akazaliwa na yule mwanamke aliyekuwa anaitwa Mariamu, naye akaja kupitia katika hali zile ambazo tamko la laana lilikuwa linasema. Tunaenda kwa kauli nyingine haraka sana. Fungu la 17. Fungu la 17 Biblia inasema hivi: mwanamke, fungu la 17 inasema hivi, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiyale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Sasa ardhi pia imelaaniwa, na ndio sababu lazima usipoweka mbolea utavuna vizuri. Lazima ardhi ihongwe ndio itoe nini? Mazao. Na wakati kama huo mvua inanyesha inasomba, kuna mmonyoko wa mchanga ule ambao una rutuba ya juu, na watu wengine hata hawashughuliki. Michanga inatombwa na kusombwa kwenda mtoni, kwamba ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, michongoma na miiba itakuzalia, utakula kwa jasho, utakula kwa jasho. Ni nani huwa anakaa hapo, huwa anakula tu rahisi rahisi? Pengine kama wewe ni mwizi, kama wewe ni mwizi, lakini hata mwizi pia sio rahisi. Anajua akikutwa risasi atapigwa. Ni kujituma kinyume cha sheria, anajituma kinyume cha sheria. Sasa inasema utakula kwa jasho. Kuna wakati ulipowadia, Yesu alizaliwa hapa duniani. Biblia inasema alizaliwa katika familia masikini, mahali ambapo walikuwa wanachonga mbao. Baba yake alikuwa fundi seremala, na tena sio fundi seremala wale wenye uwezo mkubwa. Unajua kuna wengine wanauza vitabu, viti vile vikubwa vikubwa vya pesa nyingi. Yaani ni wale ambao walikuwa wanaishi ile Kiingereza kinasema from hand to mouth. Wakati mwingine wakati wanaambiwa watoe sadaka, wanatoa sadaka ya wale watu ambao walikuwa ni masikini sana, ya njiwa, sadaka ya njiwa. Njiwa ngapi? Mbili. Inamaanisha katika jamii hawa ndio walikuwa yani chini wa daraja la chini zaidi, daraja la chini. Sasa Yesu alikula, sijui kama hata alikula balance diet, lakini naona kama walikuwa wanateseka teseka tu, yani mlo wao ulikuwa ni sio milo mizuri sana kama ile ambayo mnakula kula. Siku nyingine unasema wache nibadilishe hivi, wache nibadilishe na kingine. Sasa tunaona Yesu akaja akazaliwa, akala kwa shida, akahisi njaa kama vile tunavyohisi njaa. Anasema Biblia inasema kwamba michongoma na miiba itakuzalia. Michongoma na miiba Kuzalia. Si maneno hayo unaona kwamba ilikuwa inatamkwa kwa ajili ya Adamu pale Golgotha msalabani, pale Golgotha msalabani, Yesu aliwekewa nini kichwani? Taji ya miiba. Aliwekewa taji ya miiba kichwani mwake, yale aliyoyasema katika kitabu cha Mwanzo, kwa sababu alikuwa amekariri usemi kwamba mahali popote utakapoenda nitaenda mimi, hatima yako itakuwa hatima yangu, shida zako zitakuwa za kwangu, kwa sababu mimi nimekuumba, lazima nichukue nini? Jukumu. Na ndiyo sababu nina kila sababu za kuamini huyu Mungu, kwa sababu amekuja kushiriki changamoto zangu na changamoto zako katika maisha haya ili akuokoe. He has come to identify himself with you, kwa sababu pasipo hivyo fungu la 18, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Fungu la 19, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapo irudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana wewe u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Sasa maneno haya ni matamu sana, sijui wewe unayasikia namna gani, lakini ni matamu. Sasa mwisho anamwambia wewe Adamu, umekubali kudanganywa. Yaani hiyo laana ilikuwa na ni kama ni msimwano ambao unakata kuwili, inaelekezewa Adamu, alafu pia Mungu anajisemea kwamba itamrejelea kwamba michongoma na miiba itakuzalia, mavumbini ulitoka. Lakini hata hivyo, kama unaenda mavumbini kwa njia nyingine, ninajaribu kuzungumza maneno haya jinsi ambavyo Mungu alikuwa anayasema. Anasema kama umeamua hivyo mavumbini, wewe unaona utakufa. Na hata mimi nitakuja kufa hicho kifo ili nikishinde kifo kwa sababu yako. Pale Golgotha msalabani, Yesu alikuja akaangikwa msalabani, akapelekwa kaburini, akashushwa kama vile tunavyozika watu. Lakini sasa habari njema ni kwamba Jumapili asubuhi na mapema, Jumapili asubuhi na mapema, ukisoma Mathayo 28, asubuhi na mapema kaburi lake likagundulika kwamba li wazi, Yesu amefufuka. Haleluya, Yesu amefufuka.
Amen.
Sasa hii ndiyo habari njema kwamba Yesu amekuja kushiriki shida zetu, lakini kuna washiriki ambao tunawaona pale walikuwa na tatizo, washiriki ambao waliwahi kuambiwa cha kufanya wakakosa kusikia kwamba cha kufanya ndicho nini. Tulisoma Mwanzo 4, Kaini na Habili. Habili wakawa wametangaziwa, mhubiri akawa amehubiri. Unajua kuna watu wengi, mhubiri anaweza akasimama akachemuka na habari njema, na wao wakienda nyumbani, wakati wanaenda nyumbani, nani alihubiri? Si ni fulani alihubiri nini? Mambo mengi tu. Yaani washiriki wengine wanasikia kinyume na mambo ambao walikuwa wamesikia, wanasikia kinyume sana. Sasa walikuwa wamekwisha ambiwa habari njema kwamba pasipo, mnanisikiliza vizuri, pasipo kafara na umwagikaji wa damu ya wanyama, sio umwagikaji wa damu ya binadamu, hakuna usalama, hakuna ukombozi. Walikuwa wameambiwa. Lakini sasa angalia, huyu jamaa anayeitwa Kaini anafanya kinyume na matarajio, anaenda kuleta mazao. Nani alikuwa ameomba mazao? Sio kwamba hakuwa amefahamu. Na watu wengine wanaweza wakafikiria kwa nini analaaniwa huyu na sadaka ya Habili inakubalika. Sio kwa sababu eti Mungu alikuwa amechanganyikiwa.
Walikuwa wamekwisha pata habari kamili ya ile injili ambayo Mungu aliwahi kuhubiri kwamba ili usamehewe dhambi lazima kafara ya kutoa damu itolewe. Lakini sasa mtu anafanya kinyume na matarajio. Na ndio sababu kitabu cha Waibrania 11 fungu la 4, Biblia inasema kwamba kwa imani Habili alitoa sadaka iliyokuwa bora zaidi kuliko nani? Kuliko Kaini. Hivyo basi anashuhudiwa hata leo hii kwa sababu alikuwa yeye ni mwenye haki. Sasa kuna kauli hapa, kuna kauli ya uwakili, kuna kauli ya uwakili kwamba lazima tusikilize pasipo kutoa jinsi ambavyo Mungu amesema, basi utakuwa wewe haugongi ndipo. Na kwa ile lugha ya Kiingereza, New King James Version inasema Abel gave a more excellent offering. Excellent. Excellent. Sijui kwa Kiswahili nitaiweka namna gani vizuri ili muelewe. Lakini wakati mlikuwa shuleni, mlikuwa mnajifunza maneno haya. Hata wale mama ambao hamkuenda shuleni, nitawapeleka shuleni kidogo kwa muda mfupi. Kuna maneno ambayo yanapima ubora wa vitu. Ubora. Kwa Kiingereza wanasema kuna neno good, alafu kuna better, alafu kuna best. Kwa Kiswahili nitaeleza hivi. Eti kuna jambo hili wanasema ni zuri, alafu zuri sana, alafu nzuri zaidi, nzuri zaidi ama kamili. Sasa kuna viwango vitatu vya kuelezea ubora wa mambo jinsi yalivyo. Sasa Habili yeye haizungumziwi kwamba sadaka yake ilikuwa good. It was not good. It was not better. Ilikuwa wapi? Kwa kiwango kingine cha best. Ilikuwa more excellent. Yeah. Na huwezi ukafika huo ulingo wa kuwa excellent. Hauwezi ukafika hata katika matoleo yako ya zaka na sadaka. Huwezi ukafika hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huwezi ukafikia huo ulingo wa ubora kama haujaunganika na nani? Na yule aliyehubiri ile huduma ya kwanza na ile injili ya kwanza kwamba wokovu umekita mizizi katika kafara ya kumwaga damu ya wanyama, na katika Agano Jipya wokovu umekita mizizi katika Yesu Kristo ambaye ndiye ultimate offering for our sin and for our salvation. Ifahamike hivyo kwamba huwezi, hata kanisa hili hatuwezi tukalijenga likaboreka vizuri, kwa sababu tutakuwa tunaabudu tukiwa na wasiwasi, kwa sababu hatujaunganika na nani? Mambo yetu pengine tutajaribu kuyafanya nyumbani pale yanaonekana mazuri mazuri, lakini kwa sababu hatujaunganika na yule aliyehubiri injili ya kwanza ambaye ni Mungu, basi tunakaa hata jinsi ambavyo tunavyoabudu kana kwamba tumenyeshewa kwa sababu hatujaunganika na kanisa daima dawamu. Mnaposoma vitabu ya roho ya unabii vinasema tutazidi kuwa na makundi ya watu wangapi? Wawili kanisani, wale ambao wanaabudu kikaini kaini na wale wanaabudu kihabili Habili. Sasa wewe uanze kujipima kwamba wewe uko wapi? Kwa hiyo mchana huu wa leo turejelee katika hii injili iliyohubiriwa kwamba nitaweka uadui, yule aliyeleta uadui kamili wa kupigana hii vita sasa, uzao wa mwanamke, kwa sababu Biblia inasema Mwanzo 3:15 Nitaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nini? Wa nyoka. Katika uzao wa mwanamke aliyedanganywa, nani alizaliwa? Yesu Kristo. Yesu Kristo. Sasa Yesu Kristo ndiye ametangaza ushindi. Leo hii lesoni yetu ilikuwa inasema kwamba Yesu tayari ni mshindi, sio kwamba anakuja kuwa mshindi. Hapana, yeye tayari ameshinda. Ukijoin hii team, una join a winning team, a winning team. Sio kwamba ni a losing team, sio timu ambayo inapoteza, ni timu ambayo inashinda. Angalia sasa pale msalabani, angalia ile majeraha ambayo Yesu alitiwa kwayo. Yale majeraha yanaonyesha kiasi cha kupondwa kisigino, majeraha yale ambayo shetani alisababisha. Lakini Yesu sasa aliponda kichwa. Unapokuwa umeponda mtu kichwa, inamaanisha una nia ya kumuua. Una nia ya nini? Ya kumuua. Sasa pale Golgotha msalabani, Yesu aliposema kwamba imekwisha, alichukua mamlaka yote mbinguni na wapi? Na ndiyo sababu Mathayo 28 fungu la 18 inasema mamlaka yote, sio kidogo, mamlaka yote nimepewa wapi? Mbinguni na duniani. Kwa hiyo shetani ameshindwa, shetani ameshindwa na mamlaka ya Yesu. Yeye sasa anasubiri tu hukumu ya kuchomwa, ya kuchoma na kuangamizwa. Lakini Yesu amekutwalia wewe ushindi na mimi amenitwalia ushindi kutokana na ile injili ya kwanza. Hata watu waliozaliwa katika Agano la Kale wataenda mbinguni, kwa sababu watu wengine wanafikiri wale watu itakuwaje, hukumu yao itakuwaje? Wataenda mbinguni kwa sababu Mungu aliwahubiria injili, na katika Agano Jipya Yesu akachukua hatamu, basi ulimwengu mzima kupitia kwake uokolewe. Mchana huu wa leo, wangapi pamoja nami wanatamani kwamba injili hii iliyohubiriwa na inayohubiriwa sasa katika muktadha mpya wa Yesu Kristo katika Agano Jipya iendelee kutubadilisha na kutupa nguvu mpya, ili sisi kama mawakili tupate kumakinika kwa ajili ya kile ambacho Mungu amepata kutuitia. Kama hilo ni ombi lako, simame tupate kuomba.